Tena mie mayatima na wajane siwasaidii kama zamani. Kama sio Nyange Shabani ningekuwa mgeni wa nani mie? Kama sio Aisha Ramadhani ningekimbilia wapi mie?
Na mimi naitwa Mwinjuma Muumini. Bahati mbaya jina la kocha wa dunia, ile dunia nimeiondoa, sababu ujio wangu huu wa nimefulia. Sasa cheo kimeshuka, sio kocha wa dunia tena, bali mimi ni Mwinjuma Muumini, kocha kwenye mabano. Tumekuja hapa kuitambulisha rasmi bendi mpya kwa mara ya kwanza ambayo imezaliwa upya, na bendi inaitwa Shaddai Bendi, wanatikisa tikisa, ambapo kwa bahati mbaya ama nzuri, mara nyingi wanamuziki tumekuwa tunaanza kuongea na vyombo vya habari ndio tunaingia kambini, lakini hivi sisi leo tulivyoita nyinyi tunatokea kambini Bagamoyo, ambapo tulikuwa na kambi ya muda wa miezi miwili kutengeneza kazi yetu mpya, na tayari tuna nyimbo 9 mpya tulizotengeneza kambini, na katika hizo nyimbo 7 zimerekodiwa, nyimbo 2 zitabaki kupigwa jukwani tu, lakini ni maandalizi ya albamu inayokuja. Albamu yetu itaitwa Nimefulia, ambayo ndani yake kuna nyimbo Nimefulia yenyewe, Mtumbue pamoja na Maajabu ya Mgongo ambazo nimetunga mimi, lakini kuna wimbo Alkasusu umetungwa na Rama Pentagoni, kuna wimbo Ushauri wa Mama umetungwa na Decanto Base, na wimbo mwingine umeimbwa binadamu wanadamu aridhiki umetungwa na Topaz Machine ambaye ni mpiga drum wetu. Vile vile tuna wimbo mmoja wa Kimanyema ambaye ameimba mama yetu Bi Silauka ambaye kwa bahati mbaya hakuweza kufika hapo. Bendi hii inatarajia kuzinduliwa tarehe 28 mwezi huu katika ukumbi wa 4G Platinum mjini Dodoma. Vile vile tutasindikizwa na bendi za wenyeji wetu kule Dodoma, ambayo ya Modo akiwa na bendi yake ya Gold Band pamoja na Nico Mirimo na bendi yake ya Sky Melody. Lakini vile vile tutakuwa na wanamuziki mashuhuri hapa, Badi Bakule, Roga Tiga Katapila na Dija Mnoga Kimobiteli pamoja na bendi yao ya Sayari, ambapo bendi hizi tatu zitaizindua hii bendi ya Shaddai. Kama mnavyoona hapa tumesheheni wanamuziki mashuhuri. Kulia kwangu niko na mwimbaji huyu chipukizi anaitwa Salma Babu, alafu niko na Ferguson ambaye ni rapa mashuhuri, na kule mwisho kabisa niko naye bwana Katunzi. Katunzi yeye ni mtaalamu wa IT katika bendi yetu, ambayo habari zetu zote atakuwa anaziendesha yeye kupitia Shaddai TV yetu online. Vile vile niko na Rama Pentagoni, tuko na meneja wa fedha hapa bwana Victor. Hapo kushoto huyo ni Topaz Machine ambaye anapiga drum, na kule mwisho kabisa niko naye Godi Mwegoa ambaye anapiga rhythm guitar. Kwa hiyo tuko na wavulana ambao madansa pia wanne, lakini wao wapo Bagamoyo bado wako camp. Sisi tumekuja kuwakilisha. Naamini kabisa kwamba tumekuja kivingine na bendi imekuja kwa staili ya dance flavor, nyimbo zetu zenye ujumbe mfupi mfupi, lakini pia nyimbo zenye dakika 3.5, 4 mpaka 5. Nyimbo yenye iliyofika dakika 6 ni Nimefulia na Maajabu ya Mgongo pamoja na wimbo mwingine ambao Mtumbue, lakini nyimbo zilizobakia zote za dakika 3, 3.5, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa watu wa habari washinde wenyewe tu kupiga nyimbo hizi, hazina urefu kama vile walivyokuwa wanatuhimiza tufupishe nyimbo zetu.
Tukiongea kiuhalisia kabisa kwamba mziki huu ulitengwa, sio kwamba umeshuka, isipokuwa ulitengwa hasa na nyinyi media. Baada ya kutengwa, lakini kabla ya kutengwa mziki huu ulikuwa ni juu sana. Sasa ukapata mpinzani, kipindi kile tulikuwa tuna wapinzani, tukapata wapinzani. Wapinzani nao saizi wamekosa wapinzani, kwa sababu saizi ilivyokuwa Bongo Fleva nyuma na saizi ni tofauti. Wamebaki watu wawili tu ambao utakuwa unaongelea. Kwa hiyo competition ile iliyokuwepo hakuna tena. Lakini mimi kinachonifurahisha ni kwamba mwaka huu 2020 bendi zimeibuka nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mwaka wa mabadiliko kwa mziki wa dance, endapo nyinyi mtaunga mkono. Kwa sababu saizi tuna bendi nyingi na bendi nyingi sana zina perform kila siku. Kwa sababu tukubali tu kwamba mziki unaokoa maisha ya binadamu wengi. Tukifunga kupiga live, watu wengi sana watakunywa sumu, wengine watajichoma visu, wengine wanatoka makazini na mastress yao majumbani, lakini wanakuja kwetu sisi kupata burudani. Alikuwa anatamani kufanya kitu fulani, Lakini nikimwimbia mimi kama ameumizwa na mapenzi ataacha.